Kama njia moja ya kuhifadhi mazingira, wakazi wa Limuru Tigoni wamekumbatia zoezi la uendeshaji baiskeli miongoni mwa vijana ili kutoa hamasa kwa Wakenya zaidi kujiunga nao katika kufanikisha mpango huo. Wakazi hao wameomba wananchi kushirikiana nao katika kulinda mazingira, hususan maeneo yenye mito, na kusisitiza umuhimu wa kukoma kutupa taka ovyo ovyo, anavyotuarifu Abraham Gadesha.
Wakazi wa Tigoni wanaohifadhi mazingira hivi leo wameendesha baiskeli kama njia ya kuhifadhi mazingira, huku wakitoa mwito kwa wakazi wengi kujiunga nao.
Eneo hili la Limuru, Tigoni, mashirika mengi tumeshikana ili tueneze mambo ya mazingira. Na kwa leo tulikuwa na wakazi wetu na vijana wetu kutoka ambao Mungu vile wanasemanga economically challenged. Kuna wadonors wetu wametupatia baiskeli, na hizo baiskeli wanazipeleka, wanakwenda about 20 kilometers. Watu wanaanza kuelewa umuhimu wa ku preserve mazingira, na hiyo ni muhimu sana. Kama unaona hapa kuna factory ya bamboo ambayo ni mimea ina preserve na conserve mazingira. Tukienda kwa makundi katika hapa eneo hili, tumeona watu wanaanza kuelewa umuhimu wa mazingira.
Tuweze kuleta mambo ya mazingira forefront kwa mafikirio ya watu, kwa sababu hatuwezi tukaiwachilia. Tunaona mambo ya the rivers inaharibika, miti inakatwa, vitu kama hayo. So tunajaribu kuleta watu kusensitize, na hii initiative ya baiskeli, community bike riding, tunaona itaweza kutuleta pamoja, tuweze kuendesha hii initiative mbele. Na ukiangalia kitambo, miaka tuseme 20, 30 iliyopita, mashamba hapa ilikuwa kubwa, miti ilikuwa mingi, maji ilikuwa fresh kabisa. Na kwa sababu sasa ya population pressure na watu kuja upande huu kuona sasa Limuru ni pahali pazuri pa kuishi na barabara zimetengezwa vizuri, pressure imekuwa nyingi sana sasa. So tunaona upande ya development, pressure ile iliko ni mashamba kupasuliwa kuwa kidogo kidogo, na hiyo inaleta pressure kwa environment sana. So tumeona kwa ile miaka tumeweza kuhusiana through these associations and different initiatives, tumeweza kufanya at least more controlled development na sana kuona vile tunaweza kucontrol environment, ndio environment hapa isiharibike, kwa sababu Limuru unaona ni pali green sana, na tungetaka hii iishi hivi, ikae hivi kwa miaka na milele.
Sisi kama Limuru Highlands Trust, kazi ile kubwa kabisa, jukumu yetu ni kuhifadhi mazingira, sababu hapa Limuru Highlands ni area moja katika Kenya ile ina mazingira ile inahitaji kuhifadhiwa. Tuna mizito, tuna mito, tuna riparian land kubwa sana, na tuna majani, tuna hapa vile tuna milima. It is beautiful. Tunatumia hawa vijana kuendesha kazi ya environment protection.
Sasa ni matarajio ya wakazi hawa kuwa Wakenya wengi watajiunga nao ili kuweza kuhifadhi mazingira. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Tigoni, Limuru, kaunti ya Kiambu.
Asante sana mjumbe wetu wa mashinani ya Kiambu, Abraham Gadesha.